Labda mheshimiwa, baada ya mahojiano na kuweza kubadilishana mawazo baina ya wageni waliofika leo, hatimaye mkutano huu haukuweza kumalizika vile ulivyotarajiwa. Pengine yapi yameweza kuchukua hatua hii?
Lazima Wakenya waheshimiane. Hakuna Mkenya ni bora kuliko Mkenya mwenzake, na hakuna serikali ni bora kuliko serikali nyingine. Serikali kuu ni serikali na kaunti pia ni serikali. Yale yaliyotokea mambo ya Kililana, kuna watu walisalitiwa, watu wa Lamu, wakafanywa list ya compensation, wakapewa watu ambao hata si wakulima, lakini wako uongozini na nominees wao, wakauza 70,000 acres za watu wa Lamu, wakapeana shirika inaitwa Lapset. Shirika la Lapset is not accountable to anybody in Lamu. And the resource it belongs to the people of Lamu. Constitution nasema ardhi ya public land is vested in the county government, wherever it is. And Lamu County is not inferior to other counties or is not inferior to other institutions. We have rights and we are ready to stand up for our rights. If the people want to consult, waje na heshima, tutakonsultiana kwa heshima na tutapata solution. Na hata nilipoongea nilisema we want an amicable solution, lakini hiyo 70,000 acres wamechukua is too much, they do not need that. Sasa wamekuwa wao ndio landlord, wanapeana ardhi zetu na sisi tumekaa hapa ni spectators. Hiyo hatuwezi kubali without any consultation with us. So tunataka kama wanataka kuendelea na haya mahojiano, tuheshimiane, tukae na heshima, sio tuletee watu hapa hatujui wametoka wapi, wanaanza kutupia tupia maneno bila heshima. We will not accept that. Kwa niaba ya watu wa Lamu au waheshimiwa wengine watasema.
Mbunge.
Na sisi tumepropose hiyo ardhi wapunguze, waturegeshee kiasi fulani, na kiasi ile wanahitaji kwa kazi yao wabakie nayo. Hawezi kuchukua yote alafu sisi tukae tu hapa hivi. No.
Naam, gavana, kuna swali.
Ndio.
Kumekuwa na malalamishi kwamba hakuna public participation haifanywi.
Ndio.
Je, unaweza kuliongelea vipi?
Sasa tumeitwa sisi hapa viongozi wakubwa wakubwa, tumewekwa kwenye hoteli mzuri hii, lakini hao wananchi wa kawaida, are they aware of what is going on? Sasa last regime walikuwa hawafanyi public participation, wakauza ardhi yetu bila kuinvolve wananchi and expecting sisi pia tutafanya mambo ya kijinga jinga namna hiyo. Hatuwezi kubali. Sisi tuna support serikali, tuna support mradi, lakini na hizi interest ndogo ndogo ziangaliwe, zisitupwe, zisidharauliwe.
Maybe mstahiki gavana, kabla haujamalizia, nilikuwa ninauliza ya alikuwa amesema ya kwamba at least land iwe reduced.
Kuna wengine jamaa, gavana tosha.
Naam.
Pengine proposal yako from 70,000 acres pengine ije kama ngapi?
Ndio. 70,000 acres ni 250 square kilometers. Surely they do not need all that land. Unafahamu? Na hakuna kaunti yote nyingine utaenda uchukue 70,000 acres iende tu hivi hivi bila mazungumzo. Kwani sisi ni wajinga aina gani? Hatuwezi kubali. Yeah.
Naam, labda mbunge wetu wa
Mheshimiwa, one minute, one minute, Mheshimiwa.
Haya.
One minute, please.
naam.
Sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa hapa Lamu hatutokubali na wala hatutokubali kabisa kuchezewa na watu wa National Land Commission, hatutokubali kuchezewa na watu wa Ministry ya Lands, na sisi tunatambua kwamba tuko na governor hapa Lamu County na tuko na wajumbe wa County Assembly na tuko na wajumbe wa National Government, na sisi tunaunga serikali mkono, lakini hatutokubali kuchezewa. Watu wanakuja kunyakua ardhi zetu, wapange mradi, wajenge manyumba. County government iko na program yake, sisi hatutambuliki. Wanataka kufanya sisi tuwe kama tunaishi kwa shanties. Wao wafanye project yao, wapate investors kutoka mbali. Hivi sasa wanataka kuleta mradi wa coal plant pia na miradi mingine, lakini wao Lapset ni wao wanataka kulease hiyo land kwa other investors. In the first place, how did they acquire 70,000 acres of land in Lamu without the consultation of the county government and the governor? That is why we cannot agree. They have to revisit the procedure na waje kwa heshima, na sisi tuko tayari kuwasikiza, lakini hatutowafuata wao kuja kutuambia vile hapa Lamu watu watafanya.
Yeah, women rep.
Mimi nashukuru kwamba leo viongozi tuko pamoja sote na tumeshirikiana na tuko pamoja kuhakikisha na Lamu nayo ipate hadhi yake. Lamu wanatuchukulia for granted.
Unaweza sema haiwezekani ikawa lapsset ndo atakuwa yeye ni landowner. Watu wa Kwasasi wako pale miaka mingi, Simsim farmers wamekaa pale miaka 3 hawafanyi kazi, wanangoja compensation. Kumbe ardhi ni ya lapsset, wale wengine ni vipi? Sisi kama viongozi tumeshirikiana, tunashirikiana na governor, tuko pamoja. Hawa mambo ya kuja kutufanya sisi ni rubber stamp, kutuchukulia hivi hivi, hatuko tayari. Tumesema tunashirikiana, tunataka heshima Lamu County. Asante.
Mheshimiwa, pengine ungebase kuhusu hiyo 70,000 acres. Je, mngependa ikuwe